Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa, hivi ndivyo ambavyo VANESSA MDEE anaelezea mahusiano yake yeye pamoja na ROTIMI, namna ambavyo alikutana, namna ambavyo wanaishi na namna ambavyo future ameijenga kwa ROTIMI. Naomba tuende moja kwa moja tukaisikiliza hii exclusive interview ya VANESSA MDEE.
Sasa tuje kwa shemeji yetu mpya, Bwana Akinosho. Olurotimi Akinosho. Eh bana, eh.
That's bae.
Nimejaribu kumzoom kidogo na nini na nini.
Mpata fursa ya kuongea naye kwenye simu sasa.
Actually nashukuru sana. Nimepata nafasi before interview hapa, tumepiga video call nikaongea naye. Safi sana. Nimeona pia amezaliwa mwaka mmoja.
Ndio.
Mwaka 88.
Ndio.
Sema wewe umemzidi miezi minne fulani hivi hapo, eh?
Miezi mitatu minne. Yes.
Haina noma kwako kwenye umri? Hujawahi kuwaza kwenye relationship?
You know, sometimes utakutana na mtu ambaye ana umri mdogo lakini ana busara sana, yani anakuzidi busara. ROTIMI yuko hivyo, ananizidi busara. Pengine ni kwa sababu ameishi katika maisha ya, ameishi Marekani au ameishi katika maisha ya kuona na kujifunza mengi mapema. Ni mtu ambaye ananipa ushauri ambao sijawahi kupata kwa mtu yoyote duniani.
Watu oyo.
Sijawahi. Yani unaweza ukakaa naye ukajitafakari maisha yako yote ulikuwa unafanya nini?
Kweli kama ulikuwa unachelewa.
Unachelewa, ulikuwa unazingua, ulikuwa unapoteza maisha yako, unajidhalilisha, hujithamini. So naweza kusema kwamba japo nimemzidi miezi miwili mitatu, sijui minne, birthday yake ni tarehe 30 mwezi huu. Yeye amenizidi vitu vingine vingi. So tuna balansiana. Kuna vitu ambavyo of course mimi najua zaidi yake na yeye kuna vitu ya,
Hapo ni kawaida tu.
Yes, kabisa.
Ai bana, sasa mlikutanaje kwanza?
Tulikutana Essence Festival mwaka huu. Nilipata fursa ya kutumbuiza katika tamasha kubwa Marekani, Essence Festival.
Marekani ile. Julai.
Yes, na yeye alikuwepo. Tulitambulishwa na rafiki yetu and instant like
Ambaye rafiki ni Mbongo?
hapana, ni Marekani.
Ani Marekani.
Ndio.
Okay. Mlikuwa mna share stage? I mean,
Essence stage ambao tulikuwa tuna perform wa Afrika ni tofauti ambao walikuwa na perform watu wengine. Of course Essence ina kama majukwaa manne matano.
Okay.
Kuna new school, ya, wanaviita vitu vingine vingi, yani kila stage na jina lake. Hizo ndo zile super lounges, alafu kuna main stage. Ro aliperform main stage, mimi niliperform kwenye super lounge.
Okay.
So in fact sikukutana naye kwenye tamasha, tulikutana naye kwenye after events ambazo kulikuwa kuna after party fulani hivi ya Spotify, and nikakutana naye huko.
Oh. Yeah.
It was so strange because namfahamu, nafahamu kazi yake, napenda kazi yake, mi ni shabiki ya kazi zake, lakini sikuwahi hata kutizama power kwa muda.
Okay.
Mziki wake naujua, nilikuwa naujua na usikiliza, lakini sikuwa naufuatilia kihivyo.
Okay.
So ni mtu ambaye najua ni nani, najua anafanya nini. It was so crazy because alinifata, tulitambulishwa, akasimama pembeni yangu, nikawa namwangalia, kwa nini hivi, kwa nini amesimama hapa? Najiuliza, why is he standing here? Namwangalia mimi Mars. Naangalia, why is he standing here? Lakini alikuwa amesimama pembeni yangu, tukaanza kuzungumza.
Yeah.
Kwenye kuzungumza tukajikuta tu yani basi tu yani kuna watu kibao kwenye party, but it was just us two like talking for a long time. Ni kama umekutana na mtu ambao ulikuwa unamfahamu miaka mingi, mnazungumza vitu ambavyo viko real, mnapiga story yani, lakini ni mtu ambao nimejuana naye hiyo siku, nimekutana naye hiyo siku kwa mara ya kwanza, tulizungumza kwa masaa mengi sana and it was like fresh air.
Yeah.
And kama unanifahamu mimi kidogo, mimi sio mtu ambao napenda sana kuwa kwenye mikusanyiko ya watu wengi.
But nilikuwa in fact nataka kuondoka. Nilikuwa nataka kuondoka hiyo party. Na yeye pia alikuwa hataki kuja kwenye hiyo party.
Okay.
Na yeye ilikuwa aende kukaa na kina Omari Hardwick, wale ambao wako kwenye Power, yule brother ambao ni Ghost.
Omari,
Ghost alikuwa kwa upande huu kushoto, sisi tulikuwa upande wa kulia. Yani ilikuwa kama house party kubwa tu. Badala ya kwenda kushoto kwenda kukaa na kina Omari, sijui Machale alimcheza, alikuja kulia.
Issue ikamalizika.
He chose right. I chose right. We chose right.
Nimemwona kwenye interview ya Nigeria, radio inaitwa The Beat kama sijakosea.
Yeah. Ndio.
Walimuoja akasema na yeye ndio ilibidi pamoja na yote hayo ikabidi arushe ndoano.
Ndio.
Mlibadilishana namba za simu siku zile zile, siku hiyo hiyo?
Ndio, tulibadilishana namba ya simu siku hiyo hiyo. Tukawa tunazungumza mara kwa mara, and it's so crazy because masaa yako tofauti sana Marekani na Tanzania. Au popote pale nilipokuwa nasafiri tulikuwa hatuko katika majira sawa.
Yani baada ya siku hiyo kuonana na mkaachana, wewe ulirudi uliondoka?
Oh, yeah, nilirudi zangu Tanzania, nilirudi zangu.
Okay.
But tukawa tunazungumza sana sana sana. And ni mtu ambaye nilikuwa kila nikizungumza naye nasikia amani ya moyo, nasikia furaha, nasikia yani butterflies mpaka kesho.
Baada.
But it was so normal and real.
Yeah.
Na nisingeweza kudhania star kama yeye angekuwa so real. Na yeye pia hakuwa anatamani hata siku moja kuwa na mtu ambaye ni msanii au anafanya sanaa au yuko kwenye industry.
Okay. Yeah.
So it was something very special from the beginning. Connection was amazing from the beginning.
Okay.
Yeah.
Maana wakati umeenda kwenye ile tamasha la Essence, mlikuwa kama kwenye gari, wewe na Mimi Mars, na mlikuwa mna rap kama ngoma ya Biggie. Alafu kuna sauti ya kiume ilisikika, ndo nilikuwa najiuliza ndo jamaa?
Yes. Yes. No, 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 no.
Sio hakuwa yeye.
Hapana, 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 hapana.
Okay, dai, bana, nikasema mke faster.
Wapelelezi.
Nikasema mko faster.
Wapelelezi.
So mli fall in love au mlianzisha mapenzi muda gani baada ya kukutana?
Kusema ukweli, the attraction and the appreciation, it was instant. Ngoja nikupe, ngoja ni break down kidogo.
Yeah.
Baada ya kuzungumza kwa muda, akaniambia, "Vanessa, you're like a robot.
Yeah. Yeah.
Yani unafanya kazi sana, hupumziki, huna muda wa kujijali we mwenyewe, huna muda wa kuchukua muda kidogo kusema ngoja nikae kidogo ni relax.
Yeah. Yeah.
Unajitia pressure sana, you have so much pressure on yourself." And it's true.
Mm-hmm.
And sijawahi kuchukua likizo kwa miaka mingi sana. Sikuwahi kupata mtu wa kuniambia slow down.
Mm.
I'm 31, unajua.
Yeah.
Nimekuwa nikifanya mziki kwa miaka kama 6 na nimekuwa kwenye industry kuanzia mwaka 2007 nilivyoshinda VJ Search. So that's over 10 years. Unajua, nimekuwa nikipambana nikifanya vitu vingi, lakini sikuwahi kusimama kurelax na kuenjoy vitu ambavyo nafanya.
Mm.
Yani unapiga kazi lakini huenjoy, yani umekuwa kama robot, yani I'm just existing, I'm not living.
Yeah. Mm.
So he said to me, aliniambia, "Do you think you deserve a break?"
Bwana.
I said, "A break? I can't take a break." He said, "You can."
Mm-hmm.
I said, "No, niko na kazi nyingi." He said, "Do you think you deserve a break?" I said, "Yes, I deserve a break." He said, "Let's take a break."
Wote mchukue.
So we took a break. We took a break and tuliahidiana kwamba hatutashika simu.
No, no. Yeah.
Tutachukua muda kidogo wa kupumzika kabisa.
Mm-hmm.
Tutaweka pembeni social media, no Instagram, no nothing.
Yeah.
And just talk and think and feel. And it took me 2 days kujua kwamba huyu ni mwanaume ambao nitakuwa naye maisha yangu yote.
Only 2 days.
Only 2 days. 2 days. I said, this is my husband.
Your husband, Mrs.
Yeah.
Akinosho.
Mean, to me, mimi sio msichana mdogo. Nimekuwa katika mahusiano, so najua tofauti ya kuwa na mtu ambao unajaribu kuangalia kama yataweza kufanyika mengine mengi zaidi na kukutana na mtu ambao unajua it's a different feeling. It's a different feeling. You feel like you don't care about anything else in the world. Like you can get through anything. I mean, ni mtu ambaye amechukua muda sana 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 kunifahamu. Amechukua muda sana kunijenga na mimi namjenga yeye. Tumechukua muda sana kujaribu kuboresha maisha yetu ya kidini.
Oh, okay.
Yes.
That's nice.
Yes. So kiufupi, he's changed my life completely. Completely.
Yeah, na kweli sijawahi kuona ukifunguka hivi. Toka nimeweza kufanya interview na wewe. Sijawahi kuona ukiyadondosha hivi.
Yeah. Unajua kwa sababu Mila, that's an example of jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa mtu fulani ambapo nataka watu wanione a certain way.
Yeah.
Vanessa yuko hivi, dem fulani anapiga kazi, hana makosa, hafanyi chochote, hanywi pombe, like fake, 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 fake.
Yeah.
Not fake, but hiding. Umenielewa?
Sawa.
Nilikuwa naficha sana. And then maisha sio ya kuishi hivyo. Maisha ya kuishi hivyo yani maisha ambayo yanakukandamiza. Unakuwa unashinda to breathe kwa sababu all the time you're under pressure, like gotta make sure I'm perfect. Gotta make sure, make sure.
Yeah.
Jamani, binadamu hatuko perfect. Mungu alituumba na mapungufu mengi sana. So I'm starting to live my life really. Sasa hivi naamini ya kwamba naanza kuishi maisha yangu kweli.
Da, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo break mliochukua ndio ile ulienda Miami? Maana ulikuwa haikuwa Miami?
No, no, no. Hiyo ni baada, baada, baada.
Hiyo tunaona nani?
Nye mmechelewa.
Tunaona series episode ya 10.
Mna episode 7.
Break imeenda wapi?
Somewhere.
Marekani.
Yeah.
Okay. Da, hongera sana. Kwa kumbe hii tumeona juzi ni episode ya 10 na ngapi sijui. Da.
Yeah.
Na ni mwanaume wa aina gani?
Oh wow. Ni mwanaume.
Umejiita kabisa hapo Mrs. Akinosho.
Sijajiita, lakini kuna video ambayo niliposti, aliposti yeye kwenye Instagram yake.
Yeah.
Akasema, "What are you saying?" Nikasema, "Mrs. Akinosho." Ndo watu wakaanza kuandika kwenye comments nini. So I think that's where umeitoa hiyo, but yeah.
Akinosho. Na kwenye Instagram nimeona mmechagua kujiposti zaidi kwenye Insta stories na sio kwenye posti za kawaida. Ni kitu mmepanga au imetokea tu?
No, imetokea tu. Kuna vitu ambavyo tunafanya viko pengine separate na kazi, of course. Yeye ana promote nyimbo yake ambayo imetoka sasa hivi, Love Rhythm.
Yeah.
Kuna remix ambayo amefanya na Akon, inafanya vizuri sana.
Na Akon nimesikia. Yeah.
Alafu mimi nimetoa wimbo wa Bado na Never Ever. So kuna vitu ambavyo tunahitaji kupost, of course, kupromote kazi zetu, lakini sometimes kuna vitu ambavyo vinaingiliana. Mapenzi, always love is part of life and life is part of love. Kama sometimes utamwona anaimba Bado, hajui lyrics.
Yeah.
Umeona? So in fact nyimbo ilivyotoka alikuwa anaimba Bado kwa siku mara 10, namwambia nitakuandikia lyrics, usijali. Yeah.
I say, hiyo safi sana.
Yeah.
Experience ilikuwaje mlivyokwenda pamoja na yeye kwenye studio za Tyler Perry? Asi ana shoot movie ya Coming to America 2.
Yes.
Mashavu na nusu. Juu kwa juu.
Yes.
Ilikuwaje?
I'm very proud of him. Tyler Perry Studios ni studio ambayo ziko, yani ni kwanza ukiingia tu you're like, whoa.
Noma, nimeona hiyo video.
No, umeona?
Balaa.
It's crazy. It's like ni zaidi ya kijiji, yani ni kijiji, yani in short, yani vitu ni vingi, studio ni kubwa, ni sehemu ambayo kweli wana celebrate watu wenye asili ya Kiafrika, Wamarekani wenye asili ya Kiafrika na Waafrika pia.
Kijiji, actually kijiji kile. So si yani yeah. Bana.
Studio ziko vizuri sana. Sijui kuna sound stage ngapi kusema ukweli. Nadhani ziko zaidi ya ziko 12 au zaidi.
Yeah.
Na kila sound stage ameweka jina la mtu ambaye amefanya vitu vikubwa katika sekta yake. Will Smith, Oprah Winfrey, Sidney Poitier, Denzel Washington, Halle Berry.
Yeah. Denzel Washington. Yeah.
Ni kitu cha kufurahisha. You're like, wow, that's amazing.
Noma sana. Mimi Mars alikuwa hapa wiki kadhaa zilizopita. Msemaji wa familia.
Msemaji wa familia, msemaji mkuu.
Akaniambia bana, yeye akisema bana kuhusu mtoto, yeye labda miaka 35 huko ndo atafikiria.
Right. Right.
Wewe sasa hivi naona una 31 na June mwakani unaingia 32.
Right. Yes.
Lakini nimefurahi, umefurahi jinsi ambavyo unaonyesha jinsi ambavyo unafurahi kuwepo kwenye relationship ulionayo sasa hivi.
Yeah.
Na umesema pia kwamba imekuchukua siku mbili tu kumjua Rotimi kwamba ndo mwanaume wako wa maisha yako unayetaka kuwa naye.
Yes. Yes.
Unajiona mapema kwenye ndoa, mtoto and all that?
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Sawa, lakini mmediscuss.
Tunajua tunaweza tukasema vitu kama wanadamu, lakini Mungu ndo anajua kila kitu. So, yes, so you know.
Ana mipango yake. Hongera sana lakini.
Asante sana.
Noma sana. Rotimi ya makazi yake ni New York ama Atlanta, Georgia.
Atlanta. Mm-hmm.
Basi sawa. Bana, V umedondosha Never Ever version nyingine moja hatari.
Yes.
Yani trust me, sikwambii kwa sababu ni mshikaji wangu au sisemi kwa sababu uko hapa, lakini ni moja ya ngoma zako unazozipenda sana.
Thank you.
Sana, kali sana.
Asante sana.
Noma na nusu.
Asante sana. Asante sana.
Never Ever ya kwanza ilitoka miaka 4 iliyopita.
Mm-hmm.
Right now umeleta hii yenye akona romantic zaidi. Romantic nini wasema si? Noma sana.
Yeah.
Frederic Gasita ni jazz star kutoka Gabon na ukafanya na The London.
Ndio. Mm-hmm. Mm. Ndio. London Symphony Orchestra. Yeah.
Hawa jamaa wameshinda Grammy.
Kibao. Kibao. Yani ni watu ambao kazi zao ni kutengeneza miziki zaidi ya movies na album za watu ambao wanaimba miziki ya mandhari ya aina hiyo ya miziki, yani mziki wa live uliojaa.
Noma.
Yeah, noma sana. Noma sana.
Noma sana.
Mm.
Actually producer, unajua V kusema ukweli kikawaida kawaida wale jamaa wenyewe kukutana nao na kufanya nao kazi sio jambo dogo.
Sio, na niona post yako, asante sana.
Ile kubwa sana ile.
Itakuwa ngumu kidogo kwa Tanzania kuelewa sasa hivi because sio kitu cha kila mtu.
Sio utamaduni wa Watanzania wengi.
Sio utamaduni wetu pia na sio utamaduni wa Afrika pia.
Yaani
So ni kitu ambacho itachukua muda kidogo mtu kukaa na kuelewa. Of course ukisikiliza wimbo unakugusa because it's music.
Na ukirudia zaidi unazidi kupenda zaidi.
Exactly.
Ilivyotokea mimi.
Exactly. Thank you.
Yeah.
Lakini kwa mtu akiangalia kwa haraka haraka anaweza kaona tu ni vitu gani hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na ilikuwa rahisi wewe kuingia nao kufanya rekodi pamoja?
Kusema ukweli siwezi kusema kwamba mimi ndio nimefanya hicho kitu mwenyewe.
Yeah.
Siwezi kusema hivyo because lazima nimpongeze na kumshukuru Frederick Gasita. Yeye ndo Alisikiliza acoustic version ya Never Ever kipindi tunafanya In Love and Money tour.
Okay.
Nilikuwa na perform na guitar, lead guitar, solo guitar pamoja na piano. So ilikuwa acoustic kabisa.
Okay.
Na alisikiliza akavutiwa sana na acoustic version kwa sababu version original tunaijua wote, kidogo inakimbia, it's more rhythmic.
Yeah.
So akaichukua akaenda katika pilika pilika zake kwenye kuandaandaa vitu, akatengeneza composition upya kabisa, akafumua wimbo, kaitengeneza composition. He's a composer pia, anaandika mziki.
Okay.
Kaandika composition mpya kabisa. Kipindi hicho nilikuwa nimeenda Gabon ku perform na yule ya Levis.
Yeah.
Kipindi yule Kachwa.
Kachwa, yeah.
Yes, tulikuwa tunafanya tamasha kwa pamoja, ilikuwa pool party. So the next day nikapata fursa ya kuingia studio, akaniambia this is what I did. Naomba utie vocal upya. Sawa? For rough, ili niende nikatengeneze mziki upya. Nikatia vocal rough nini? Akaenda London, akawa na rekodi Abbey Road Studios. Sijui kama unazifahamu. Abbey Road Studios ni studios maarufu sana duniani ambazo wana deal sana na soundtrack za movie.
Yeah.
Unajua zile miziki ya movie ile, na pamoja na album, classic album zote za, kama unafahamu group inaitwa The Beatles.
Yeah. Yeah, The Beatles nafahamu.
Ya wa zamani. Wao walirekodi album zao nyingi Abbey Road Studios.
Kinoma.
Ni studio maarufu sana duniani. Watu wanaendaga kuitembelea kama historical site London.
Yeah.
Yani ni sehemu ambayo inakubalika sana.
Yeah.
So aliipeleka Abbey Road, akaipresent kwa wale musicians wa London Symphony, akawaonyesha composition ya muziki, wakaplay, and then kanitumia kama surprise, machozi yalinitoka. I could not believe. He's like, here's what we did. We And sikuamini kwa sababu nilijua kwamba okay, nyimbo ikishatengenezwa imeshaisha, it's gone.
Yeah.
But this was another chance for people to fall in love with Never Ever.
Yeah.
Ilikuwa chance nyingine ya mimi kufanya kazi na watu ambao wana hadhi ya kimataifa ya kushinda tuzo ambao mimi natamani kushinda.
Grammy.
Yes.
Dunia ile.
Dunia. So it's a step closer to my Grammy. You know?
Da, bana, amen to that.
Amen to that.
Bana, noma sana.
Asante.
So, vocal uliziingizia wapi?
Vocal za mwisho kabisa niliziingizia Ufaransa. Kama unafuatilia, I'm going to share the behind the scenes.
Okay.
Kuna sehemu tulienda, ina utulivu sana sana sana. Iko kidogo 1 hour outside Paris.
Yeah.
Ni mji mdogo unaitwa Normandy. And kuna jamaa moja na studio kali sana huko. Wasanii wengi ambao wakitaka kurelax wanaendaga kurekodi pale studio ni kwake. Yani kuna majani, ni mpaka calm, yani hata network ya simu inakatakata yani. So yani ni sehemu ya utulivu sana, tukapata fursa ya kurekodi the final vocals for that, tukatia vocal.
Noma sana.
And then basi tukamaliza, mimi nikarudi home and sasa hivi ndio ilikuwa muda wa kuitoa kwa sababu tunaingia kwenye Christmas, tunaingia kwenye muda wa nyimbo hizi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Noma sana.
Yeah, thank you.
Na nimeona pia ni kwa mara ya kwanza umefanya kazi na director mwanamke.
Yes.
Noma sana.
Sana. She's so good.
Pale mwanzoni pale unaona kama Whitney Houston hivi nini. Umeona hizo comments?
Yeah! Nimeona nyingi. Kuna mtu kanimaliza Whitney, Celine, nani, nani, kawatia wote, kasema hizi comments za wananchi zitakuja kunifurahisha.
Noma.
Me, I'm here for the comments. You know?
Au sio bana?
Lakini yeah, it's a classic.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna mashabiki wameandika andika vya kwao huko kwenye Instagram, I mean, kwenye YouTube, kwenye hiyo ngoma. Kuna shabiki mmoja baada ya kutazama hii video akasema, "Ah, Rotimi kaweka tabasamu kwa Vanessa wetu. Yaani anavyoimba anaonekana kabisa she is in love." Ni kweli umedata balaa?
Sipendi kutumia neno data, lakini I'm in love with him.
In love. Yaani umezama basi. Au unapenda kutumia neno gani?
Hilo ndo neno la kutumia. Hakuna neno lingine la kuzungumzia mapenzi.
Nini? In love.
Yes, you're in love with somebody. I'm in love with him. I love him.
Watu oyo.
Imani yangu ni kwamba hakuna alichokiacha, lakini pia kama amekiacha unaweza ukaacha comment yako hapo chini and has video nitahakikisha pia naipitia na kuona ni kwa namna gani ambavyo pia naweza nikaitafutia majibu. Make sure pia umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili bila has bilioni nihakikishe kuwa hakuna story ambayo inakupita town 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na